Kwa hiyo sisi hatuna udini kwenye kuombeana dua. Akaja mzee Mwinyi tukamwombea mpaka akapata heshima akaitwa mzee Rukhsa. Akaja mzee Mkapa, Mkristo Mkatoliki, tukamwombea. Akaja mzee Jakaya, Muislamu, tukamwombea. Akaja Magufuli, Mkristo Mkatoliki, tukamwombea. Kwa nini tusimwombee Mama Samia? Japokuwa naomba niseme hapa, viko viashiria vinavyoonyesha kuna watu wenye nia mbaya ya kudhoofisha juhudi zake. Na unajua kuna Waislamu wengine mashehe, lazima tubadilike. Unajua baadhi ya mashehe tumezoea hutuba mpaka tuongelee kuswali, kufunga, kwenda kuhiji, unaamini ndio hutuba ya kidini. Utakuwa umechelewa sana. Huu Uislamu na sisi tunatakiwa kuongea mambo yanayojiri katika dunia na katika maeneo yetu.
Sallallahu ala Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Lazima tutoke kwenye boksi. Nyote ni mashahidi, kuna wabunge leo ni Wakristo wachungaji. Nani anawakataza? Kwa na sisi hakuna anayetukataza kuwa wabunge. Wala ngenda usishtuke, siji kugombea. Siji, kazi yako nzuri. Na wala sitaki ubunge. Mimi nafasi nilionayo naona inashinda ubunge. Lakini tunapoona sasa kama viongozi wa dini, tunapoona kuna hatari mbele yetu ambayo inaweza kuligawa taifa letu, lazima viongozi wa dini tutokee na tuseme na tukemee. Juzi juzi, mwezi mmoja miwili iliyopita, kuna sakata linaloendelea nalo linaitwa bandari. Eti sababu ya kukataliwa bandari ni kwa sababu mwekezaji ni Mwarabu. Kwa tafsiri ya kawaida nyepesi, ukimkataa Mwarabu unatupa ishara gani sisi? We mdini sio mdini? Mwarabu kwa yoyote vile ananasibika na Uislamu. Niliwaambia juzi nikasema mtume wetu Muhammad, Meya na wewe ichukue hii, hata kama wewe sio Muislamu chukua hii. Mtume Muhammad anasema hivi, anasema alfitnatu naima, fitna imelala, laana Allahu man istayqadhaha, Mungu anamlaani anaiamsha. Tuambie watu wetu wasiamshe fitna iliyolala. Ukianza kuhoji Uarabu, hawa Waislamu hawa watahoji uzungu. Tutahoji migodi ya Geita inamilikiwa na wazungu.